Oktoba 30, 2019, watuhumiwa watatu wa kesi ya wizi wa Tausi Ikulu wameachiliwa huru kwa masharti na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Akitoa hukumu hiyo, Hakimu Mkazi Thomas Simba amesema washtakiwa hao ni David Graha, Mohammed Hatibu na Mohammed Ally wameachiliwa kwa masharti ya kulipa fidia shilingi milioni 6.8, kiasi ambacho ni mara mbili ya gharama nyara walizoziba kutokana na kuisababishia hasara serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakimu Simba amesema kuwa washtakiwa wote kwa pamoja hawatakiwi kufanya kosa lolote katika kipindi cha miezi 6 na kuamuru kutaifishwa kwa nyara hizo, yani tausi, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka matano yanayodaiwa kuyatenda Juni mosi 2015 na Oktoba 14 mwaka huu. Anadaiwa katika mashtaka hayo kujihusisha na mtandao wa kihalifu katika tarehe hizo maeneo ya Dar es Salaam. Kwa pamoja waliratibu genge la uhalifu wakijihusisha na biashara ya ndege aina ya tausi bila kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Mashtaka ya pili wanadaiwa katika tarehe hizo washtakiwa walikutwa na ndege watatu aina ya tausi wenye thamani ya dola za Marekani 1500 sawa na shilingi milioni 3.4 mali ya serikali bila kuwa na kibali. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.